Naenda kuzungumzia tabia ya kobe. Tabia ya kobe. Wapo Wakristo leo katika makanisa wana tabia kama ya mzee Kobe. Mzee Kobe, ninazungumza kuhusu kobe, tortoise kwa Kiingereza. Mzee Kobe alialikwa kwenda safari huko mbinguni. Alialikwa kwenda safari huko mbinguni na kulikuwa na sherehe huko. Hivyo basi mzee Kobe akapata mwaliko ya kwamba waweze kwenda huko mbinguni. Aliweza kujiangalia akakuta ya kwamba hana mabawa ya kuruka kwenda safari ile mbinguni ili aweze kuhudhuria ile sherehe ambayo mzee Kobe alikuwa amealikwa. Aliweza kuwaita ndege wa aina mbalimbali, kama vile tunajua akina tai, kuku na ndege wengine wote aliwakusanya kikao. Mzee Kobe alikuwa mjanja sana. Alipomwangalia kuku akaona ya kwamba huyu hataweza kuruka kufika hata katika hilo anga. Akamwambia, wewe hauhitajiki katika kikao hiki. Alipomwangalia bata, akamwangalia na akamwambia, na wewe bata, jina lako halihitajiki kule mbinguni. Akaangalia na zile ndege zingine ambazo hazingekuwa na uwezo wa kupaa zaidi ya hilo anga, akazirudisha. Akatafuta ndege kama tai na wengineo wenye walikuwa na uwezo wa kupaa na kwenda huko mbinguni. Akawaambia, nyinyi ndio waalikwa wa hii safari ya kwenda mbinguni. Basi mzee Kobe akaongea kwa maneno matamu na mazuri kwa wale ndege, akawaambia ya kwamba kule mbinguni ni kuzuri. Akawaonyesha ukweli, ukweli wote aliwaonyesha ya kwamba watakapofika pale ni kula matunda, ni kunywa maziwa na asali, ni mahali pazuri. Wale ndege wakakubaliana na wazo la mzee Kobe. Ikafika wakati wanataka kuondoka, mzee Kobe ikaonekana hana uwezo wa kuweza kupaa kwenda kule mbinguni. Basi akatoa wazo, akawaambia ya kwamba ili ni maana hawangeweza wao kwenda, mwaliko ulikuwa ni wa Kobe. Ili niweze kuwaongoza katika safari hii, kila mtu aweze kutoa bawa moja moja, na wakatafuta ulimbo ama super glue, wakaweza kuibandika kwa mzee Kobe mwili mzima, na wakamwekea kila mtu bawa la kumwezesha mzee Kobe kuruka ili waweze kuwatangulia na kuwaonyesha njia ya kuingia kule mbinguni, ambapo mzee Kobe alikuwa mgeni rasmi ama mwaliko. Hawakusita kufanya hivyo. Tai hakusita kufanya hivyo, na wale ndege wengine ambao walikuwa na uwezo wa kuruka kwenda kule, kila mmoja aliona wazo la mzee Kobe ni wazo nzuri, na hawangeweza kupinga ama kusita kumpa msaada wa mabawa yao ili waweze kumwezesha kupata mabawa ya kuweza na yeye kuruka na kupaa hilo anga, ili aweze kuwaongoza na kuwapa kibali cha kuingia kule katika harusi. Basi siku ikafika ambayo wanaondoka kuelekea huko mbinguni kwa ajili ya sherehe ambayo mgeni mwalikwa ama mgeni mheshimiwa ama mgeni aliyekuwa anatarajiwa alikuwa ni mzee Kobe akiwa na wenzake ama wageni wenzake, maana alialikwa akaambiwa aweze kuenda na wenzake.
Mzee Kobe ilipowadia siku, akaweza kufanya mazoezi ya yale mabawa ambayo walimuwekea, akajipata ya kwamba na yeye anaweza kuruka kama ndege wale waliokuwa wako kwa msafara. Basi Mzee Kobe akafanya mazoezi, akakuta anaruka, akakuta anaenda. Hawa ndege wengine walipomuona Mzee Kobe ameshaanza kwenda, nao wakajumuika naye katika safari juu ya hilo anga, ili awaongoze kwa safari ya kuelekea mbinguni, ili awaongoze kwa safari ya kuingia harusini. Kweli Mzee Kobe alipata uwezo, alipata nguvu, aliwezeshwa kwa njia moja, aliwezeshwa na yeye kuweza kupaa na kuruka kama wale ndege wengine. Basi Mzee Kobe wakiwa alipogundua ya kwamba ana uwezo wa kuruka, hahitaji tena kusaidiwa, ameshawezeshwa tayari, ana mabawa tayari, anaweza kupaa. Akaanza sasa kule wakiwa katikati ya safari, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ujanja wa Mzee Kobe, akawaza ya kwamba watakapofika kule anahitaji kupokea chochote kile kitakuwa kizuri. Akakuja na mbinu ambayo iliweza kuingia wale watu. Mbinu nayo ndio hii. Akawaambia ya kwamba kumbuka, kule mbinguni hatutatumia majina yale ambayo tunatumia hapa. Mimi sitaitwa kule tena Mzee Kobe, wewe hutaitwa tena kule Tai, huyu mwingine hataitwa Kulungu. Lazima tujichagulie majina ambayo tukifika kule kila mmoja ataitwa hilo jina jipya. Wazo la Mzee Kobe lilikuwa wazo nzuri kwa kila ndege. Hakuna ndege aliyepinga wazo la Mzee Kobe. Walipogeukia huyu tai, alisema hilo wazo ni nzuri. Waligeukia ndege mwingine, walisema wazo hilo la Mzee Kobe liko sahihi. Lakini Mzee Kobe kumbe nyuma ya mawazo, nyuma ya lile wazo, ameweka mbinu ya kutaka kuwazuia wengine wasipokee mema, wasipokee baraka, wasipokee kuinuliwa, wasipokee utambulisho, wasipokee kibali, wasipokee chochote kile kizuri kingetokana kule. Mzee Kobe akakuja na wazo akasema, mimi mtaniita all of us. Yani ina maana yeye ni wote, wamuite yeye ni wote, yeye ni all of us. Jina lenye ataingia nalo kule mbinguni atajiita all of us. Basi kila mtu akajiita jina ambalo lingeweza, kila ndege akajiita jina ambalo aliona ni nzuri kwake. Mzee Kobe wakafika katika safari, wakafika kule mbinguni, wakafunguliwa lango, wakaingia kwa nyumba ya sherehe. Ilipofika wakati wa chakula, kilipofika wanaleta chakula kwa ajili ya wageni wale wote. Mhudumu alipoleta kile chakula, kama ilikuwa ni wali, akija akiingia kwa mlango akibisha, akiuliza chakula hiki ni cha kina nani? Mzee Kobe anasema all of us. Basi kule mbinguni wanajua, wale watu wanajua ya kwamba all of us ni sisi sote. Kumbe hapa kuna mbinu imefanywa, all of us ni Mzee Kobe. Mzee Kobe anapelekewa ile wali yote, mapochopocho anakula, nyama zinakuja hali, akakunywa maziwa, akakula kila kitu kizuri ambacho wageni waheshimiwa walikuwa wameandaliwa. Wale wengine siku ya kurudi imefika, hawajaonja hata chochote. All of us amemeza vyote, amemaliza. Sasa ndege zile zingine zimekasirika, wamemkasirikia all of us. Wamemkasirikia Mzee Kobe, maana yeye ndiye alijiita all of us. Sasa walipokasirika, siku imefika wanaondoka, kila ndege akaamua kuchukua bawa lake. Tai alichukua, kulungu alichukua, na zingine zile, kila ndege akachukua. Mzee Kobe akashindwa na usafiri gani atakao kuja nao, akashindwa jinsi atakavyoteremka kuja duniani. Sasa saa ilipofika wanateremka, wameshamng'oa mabawa, akawaambia, jameni, nawaomba kitu kimoja, mnapofika kwangu Muambie kwamba ule uwanja wenye uko kwangu wote waweze kutandika magodoro, waweze kuweka vitu nyororo, waweke pale, ili kwamba ninaposhuka uambie saa 8 kamili nitakuwa ninateremka chini, ili kwamba nitakapoanguka kule nianguke kwa magodoro. Wale ndege wengine walikuwa wamekasirika, wale ndege wengine walikuwa wamechukia, wale ndege wengine walikuwa na hasira. Walipofika wakaambia familia ya mzee Kobe ya kwamba mzee Kobe amesema muweke mapanga zikiangalia juu, muweke mikuki ikiangalia juu, mupange mawe kwa uwanja wote. Mzee Kobe ndivyo amesema. Hawakuambia kwamba atakuwa anateremka, bali alisema kwamba mzee Kobe amesema muweke mawe yajae kwa uwanja, mapanga na kila kitu, visu. Ilipofika saa 8, mzee Kobe anadhania ya kwamba wamempangia vile alivyosema, akaamua kuteremka, kuanguka kutoka huko juu. Alifika huku duniani akakuta ni mikuki inaanza kumdunga, panga zinamkata, mawe yanapasua. Ndio maana leo unaona mwili wa mzee Kobe umepasuka pasuka, imekuwa ni ganda ngumu, imepasuka pasuka. Kule kuanguka alikuanguka na kishindo kikubwa, akapasuka akawa vipande vipande ambavyo vimejikusanya. Sasa mzee Kobe ameogopa, akabeba vile vipande akajiwekelea navyo. Sasa mwili wake umekuwa ni magamba magamba, ameogopa. Ndio maana unaona anatembea na nyumba yake, akiona ndege unaona anakunja kichwa, anaingiza ndani, akiona tu hatari yoyote. Yani mzee Kobe alikuja akawa mtu muoga, akawa mtu mjanja, yani akiona chochote anajikunja tu pale. Wewe utapita ufikirie ni jiwe liko hapo, kumbe ni mzee Kobe ndio yuko hapo. Na leo hii Wakristo tunao ambao wana roho ya mzee Kobe, wakiona mchungaji wanajifunika pale, huwezi kuwatambua, wako pale duniani, wako pale nje. Ukikutana nao wanajificha. Ukisema watu wamtumikie Mungu ama wamtolee Bwana, hao ni wana roho ya mzee Kobe, wanapenda kujificha, wanapenda kujifunika. Mtumishi wa Mungu, nimekuambia siku ya leo, mzee Kobe kama angekubaliana watembee na wale ndege kwa nia nzuri, watembee na wale ndege kwa roho nzuri, mzee Kobe angefika mbali. Lakini kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya wivu, ya kuona labda wale watatambulika ama watainuliwa kumzidi, mzee Kobe leo ndio maana unaona anatembea na nyumba yake. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki, akuinue. Kama umejifunza kitu, ninaomba uweze kulike, naomba uweze kucomment, hata kushare pamoja na kusubscribe, ili kila mara tunapokuwa katika channel hii unapokea vitu vya Bwana. Barikiwa sana, Mungu akuinue. Majina yangu kama vile nilivyosema ni Pastor Fire Neema. Naenda pale like, comment, subscribe ili kwamba tuweze kuwasiliana katika channel hii. Barikiwa, uwe na siku njema. Mungu akuinue.